Karibu tena katika sehemu ya 8 ya simulizi nzuri ya Washa Taa. Sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Rita yupo hospitali na daktari anamjuza yeye na mama yake kwamba Rita ni mjamzito. Mama yake anabaki kushangaa kama mwanae ana mimba. Ilikuwa ni habari njema na mbaya kwake. Kitendo cha mama yake kumuuliza swali lile kilimfanya ashindwe kujitetea, sababu hata yeye hakujua kama ana mimba. Zilikuwa taarifa ngeni kwake. Mama Rita alitaka kumkaripia mwanae, lakini alipokumbuka ametoka kuzimia muda sio mrefu akabaki mpole. Oh, dokta, asante sana kwa huduma nzuri. Tunashukuru sana, alisema Mama Rita, kisha wakalipa gharama za matibabu wakaondoka. Walipanda gari la familia. Safari ikaanza kuelekea nyumbani. Rita alikuwa na wasiwasi sana, japo anajua wazazi wake wanampenda, ila swala la kuleta ujauzito akiwa bado anasoma ilikuwa zito. Kwenye gari kila mtu alikuwa kimya. Rita alitamani kumjulisha John kuhusu ujauzito, lakini alisita. Bado hakuwa na uhakika ni nani kamwambia habari zile Helen. Walifika salama Magomeni Mapipa, ambapo ndipo nyumbani kwao. Walipoingia tu ndani, mama yake akamshika mkono mpaka chumbani kwake. Haya mwanangu, huyo mgeni ni wa nani? Mama jamani, nitakwambia. Sio nita. Ninataka uniambie, achana na mambo yajayo, tuongelee wakati uliopo. Sasa mama, mimi si nimekwambia nitakwambia tu. Unasoma wewe. Baba yako akizipata hizi taarifa, unajua atajisikiaje? Eh? Na mamilioni anayolipa ili usome. Lakini mama, sinaweza kusimama tu nikajifungua halafu nikarudi tena chuo. Chuo sio kama shule ya msingi mama, au sekondari. Nyenye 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 nyenye. Hivi una akili wewe? Eh? Ujifungulie hapa. Huyo mtoto hana baba? Eh? Ulimpata kwa upako eh? Naomba umtaje baba wa huyo mtoto. Ikibidi kesho aje hapa tujue hatima ya hilo tumbo. Umenielewa? Amesafiri mama, hayupo. Nipe namba yake. Mama jamani. Nimesema nipe namba yake. Au ndo yule umemsave my sweet? Eh, sijui my world, sijui nini nini huko. Muone kwanza. Ovyo. Yaani malezi yote sasa hivi unataka baba yako aje nishushie zigo mimi hapa? Aseme kwamba mimi na wewe letu moja. Eh? Si ndio unavyotaka eh? Mama Rita aliwaka sana siku ile. Tangu Rita azaliwe hajawahi kumwona mama yake akiwa na hasira kali namna ile. John baada ya muda wa kazi alitoka akamkuta dereva anamsubiri. Lakini kwa kuwa wanaishi sehemu moja na Salma ilikuwa inabidi waondoke wote. Siku hiyo aliondoka na baadhi ya bidhaa zao wanazouza ili akazifanyia utafiti nyumbani. Aliamini pia anaweza kutumia taaluma yake kuziboresha na kuzifanya kuwa bidhaa pendwa sana. Oh, Salma. Tunaongozana kumbe. Mimi ni bosi wako hapa. Salma lina mpaka. Asamani bosi. Salma hakueleweka ni wa moto au baridi. Maana hapo alionekana kauzu kuliko kawaida, tofauti kabisa na jana ambavyo alimpokea. Dereva aliondoa gari, safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Ukimya ulitawala. Ndipo John akakumbuka hajamtafuta Rita siku nzima. Alitoa simu yake akatuma meseji, lakini cha ajabu zote hazikujibiwa. Walifika nyumbani, kila mtu akaingia chumbani kwake. Simu ya Helen iliingia, akapokea, wakaanza kuongea kikubwa. Alipokea, wakaanza kuongea. Kikubwa alikuwa anamjulia hali tu na kadhalika. Helen alionekana kumjali sana John punde tu alipogundua ndiye bwana usiku, baba wa kijacho wake. John hakuwa na muda wa kupumzika. Alivua suti zake, akavaa pants na t-shirt, akatoa bidhaa alizokuja nazo ambazo zilikuwa ni taa za sola, redio pamoja na vifaa vingine. Alizifungua akaanza kuzifanyia utafiti wake. Akagundua mambo mengi sana. Kikubwa zilikuwa zinatumia umeme mwingi sana na huku zikizalisha mwanga hafifu. Kwa akili na elimu aliyokuwa nayo tayari alijua afanye nini ili zile bidhaa zitumie umeme mdogo lakini zitoe matokeo yenye ubora mkubwa. Alipanga kuanza mikakati yake haraka iwezekanavyo, akiamini kwa kufanya jambo lile kampuni yao itakuwa imepiga hatua kubwa sana ya mafanikio. Mlango wake uligongwa, Akaenda kufungua. Alikutana na Salma akiwa na uso wa tofauti kabisa. Salma alikuwa na uso uliojawa tabasamu. Karibu bosi. Niite Salma. Kauli ile ilimfanya John ashindwe kumuelewa bosi wake ana matatizo gani. Uso wake ni upi? Mbona kama ana sura mbili tofauti? Au ana mapepo? Samahani, naona unafanya ufundi, alisema Salma huku anaingia chumbani kwa John akiwa amevaa nguo nyepesi. Nilikuwa naangalia changamoto ya bidhaa zetu. Oh, umegundua nini? Aliuliza Salma huku anakaa kitandani. Hizi taa zinatumia umeme mwingi sana, lakini zinatoa mwanga hafifu. Yaani kiufupi bidhaa zetu sio rafiki kwa matumizi, hasa sehemu ambazo jua linasuasua. Ya, ni kweli kabisa, hiyo changamoto ipo na tulishaagiza tuletewe wataalamu kutoka China. China? Waje kufanya nini? Achaneni nao bwana. Tutalishughulikia swala hili sisi wenyewe. John, una uhakika? Ndiyo. Salma alikuwa haeleweki. Ni mweupe au mweusi? Wa moto au baridi? Hayo yalibaki kuwa maswali ya kujiuliza kwa John. Salma akiwa nyumbani anakuwa anaonyesha wazi kwamba kuna kitu anakitaka, lakini wakiwa kazini tu anabadilika na kuwa mbogo. Hilo halikumsumbua sana John, sababu mawazo yake aliyaweka kwenye kazi na kufanya kilichompeleka Morogoro. Hakuwa na hisia za mapenzi kwa Salma. Alimchukulia kama rafiki tu wa kawaida na kumheshimu kama bosi wake. Japo ile kampuni ni ya baba yake, John hakutaka kujionyesha kabisa. Alifanya kazi pengine kuliko hata wafanyakazi wa kawaida. Alijitoa kiasi kwamba ndani ya wiki mbili tu tangu atue kazini, kampuni ilianza kuonyesha mafanikio makubwa. Uliagizwa mtambo wa kutengeneza vifaa vya umeme kama taa na kadhalika. Taa zikatengenezwa zikiwa na ulaji mdogo sana wa umeme na huku zikitoa mwanga wa kutosha. Walianza kuwabadilishia bure wateja wote kwa kuwawekea taa mpya ambazo kwa hakika zilikuwa na matokeo chanya. Wateja wakaanza kumiminika na kukimbilia huduma za kampuni ile, pesa ikaanza kuingia, faida ikaongezeka maradufu. Johnny, wewe ni genius, alisema Salma wakiwa wanapata chakula cha usiku katika mgahawa mmoja maarufu sana Morogoro. Halafu nilishakuambia bosi ni kazini bana, sasa hivi niite Salma tu. Oh, samahani, nasahau. Usijali, nadhani ni kwa sababu unawaza kazi muda wote. Ndiyo, sitaki kabisa kumwangusha baba. Umesema baba yako ni nani kwani? Oh, ni mtu wa kawaida. Amenisomesha kwa tabu sana. Kwa hiyo nafanya kazi ili nimuonyeshe kwamba hakukosea kunilipia ada. Anyway, niambie, kwa nini unasema kwamba mimi ni genius? John alitaka kuteleza, lakini alipangua shuti lile na kurejea kwenye mstari. Hataki kabisa ijulikane kama baba yake ndiyo mwenye kampuni. Wewe ni genius John, umefanya mambo makubwa sana kwa muda mfupi. Hapana, ni ya kawaida tu. Usiseme kawaida na huku sisi wengine tulishindwa kufanya. Umekuja wewe sasa hivi hatuagizi tena mizigo China. Tunatengeneza wenyewe. Huu ni mafanikio makubwa sana hayo. Nitaongea na mkurugenzi akuongezee mshahara ise. Walikula wakamaliza. Mwisho wakarudi nyumbani. John aliingia chumbani kwake na Salma akaingia chumbani kwake. Alioga na kujitupa kitandani. Mawazo yake yalikuwa kwa mrembo Rita, ambaye tangu aondoke hapokei wala kujibu meseji zake. Hivi huyu ndo kashapata mwingine au nini? Mapenzi haya. Bora nimpe tu moyo wangu Helen. Kwanza ana mimba yangu, halafu ananijali. Ila yule mtoto wa shangazi yangu sasa itakuwaje? Alijiuliza maswali John mpaka kichwa kikawa kinamuuma. Wakati usingizi unaanza kumpitia, mlango wake uligongwa. Akaenda kufungua huku anapiga miayo ya uchovu. Salma, vipi? Safi John, mi naenda stendi mara moja. Kuna dada yangu amekuja ghafla, tunaenda kumpokea. Oh, ushampigia dereva? Ndiyo, yupo nje tayari. Oh, sawa, nisamee tungeongozana lakini nimechoka. Usijali John, najua umechoka, maana sio kwa kujituma kwako. Basi pumzika. John alifunga mlango akarudi kitandani. Ghafla ikaingia message kwenye simu yake.
Joni, nina mimba. Moyo wake ulishtuka. Simu akaiweka pembeni. Mawazo yalimjaa mpaka hapo hakujua kabisa aishike lipi. Helen ana mimba na Rita naye ndio huyo katuma meseji. Duh, nimekwisha. Wakati anajiuliza nini cha kufanya, simu yake iliita. Kuangalia ilikuwa namba ngeni. Akaamua kuipokea. Halo, wewe ndio Joni? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke lakini mtu mzima. Rita aliamua kukaa kimya, asimtafute Joni ili atafakari anasimamia wapi. Alitamani kumuuliza Joni kuhusu Helen alijuaje kuwa yeye ndio bwana usiku, lakini alishindwa. Hakujua kufanya vile kulisaidia kwa ndugu zake kutomjua mwenye ujauzito. Ndugu zake walikuwa wamehaki simu yake, ina maana simu zote zilizokuwa zinaingia zinarekodiwa na wanazipata. Siku hiyo alipomtumia tu message Joni, muda huo huo ndugu zake wakaipata namba ya Joni na kumkabidhi mama yao ili ampigie. Rita baada ya kuituma ile message alisubiri majibu ya Joni. Alitaka kujua msimamo wa Joni kuhusu ile mimba, maana wanaume kwa kukana mimba hawajambo. Ghafla message iliingia kwenye simu yake. Ilitoka kwa shoga yake Helen. Alishangaa sababu Helen hakuwa akimtafuta tangu amlaumu kwa kumficha. Poa shoga, naona umenitafuta leo, alijibu Rita. Ndiyo, nimekutafuta ili nikupe matokeo ya upuuzi ulionifanyia. Maana wewe ndio mkandarasi wa haya yote. Mkandarasi wa nini tena? Nina mimba ya Joni. Simu ilikuwa nzito, kwanza akaiweka chini. Alijiuliza itakuwaje. Hakutaka kuamini kwamba yeye na rafiki yake kipenzi wana mimba ya mwanaume mmoja. Hakuwahi kuwaza kama mambo yangefikia huko. Alijuta kwa nini hakuvujisha siri ile mapema kwa shoga yake. Pengine asingetokea yale yanayoendelea. Hapo ndipo akapata jibu kwa nini Helen anamchukia. Joni, Joni, aibu umetupa wewe. Hapo sasa ndio ule usemi wanaume wote ni mbwa ulichukua nafasi yake. Alimwona Joni kama mwanaume mshenzi kuwahi kutokea. Aliamua kumpigia simu, lakini akakuta Joni yuko bize, anatumika. Alihisi wivu na hasira kwa wakati mmoja. Anaongea na nani malaya huyu? Aliamua kumpigia simu Helen, japo hakutaka kuamini kabisa kama Helen naye ana mimba ya Joni. Ila alijua kabisa Helen hana mpenzi kwa sasa. Hivyo kama ana mimba ni wazi kabisa kwamba mimba ile ni ya Joni aliyekuwa anamuingilia usiku akijifanya ni jini mahaba. Helen, unasema kweli una mimba ya Joni? Hilo ndo lilikuwa swali la kwanza punde tu alipopokea simu. Kwani sio mwanaume? Eh? Au alikuwa anamwaga kokoto? Shoga, nimeuliza tu, sijataka tugombane. Ndio hivyo, siri yenu imekuja na matokeo. Nipo na lamba ndimu tu hapa kwa raha zangu, kichefuchefu kama chote. Joni anajua? Ndiyo anajua, hata kabla hajasafiri. Anajua kabisa kwamba yeye ni baba kijacho. Sasa shoga, wewe na Joni ni ndugu. Huoni kwamba ni hatari hiyo? We, sisi ni binamu tu, hata kuoana ni freshi tu, wala hakuna shida. Kwa hiyo unataka kuolewa na Joni? Ndiyo, ndo nakutaarifu hivyo kwamba uachie ngazi mapema, umeyataka mwenyewe ndugu yangu. Rita hakuweza kuvumilia. Alikata simu akaiweka pembeni. Alitamani kumwambia Helen kuwa hata yeye pia ana mimba, lakini akasita. Kilichomuumiza zaidi ni kujua kuwa Joni naye anajua kila kitu na hajamwambia. Ina maana huyu kahaba anajua kabisa kwamba Helen ana mimba. Alitamani arudishe muda nyuma aifute meseji ambayo alimtumia ili ikiwezekana hata aitoe mimba. Lakini tayari maji yako shingoni. Tayari Joni anajua ana mimba, na kibaya zaidi ndugu zake sasa wanajua ni mjamzito. Oh, jamani, mbona maisha yamenigeuka hivi mimi? Wakati taarifa zimemfikia Rita kuhusu mimba ya shoga yake, huku Joni alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Simu aliyoipokea ilikuwa ni simu ya Mama Rita. Wewe ndio Joni? Ndiyo, nani mwenzangu? Unamfahamu Rita? Mapigo ya moyo wake yalidunda. Hakujua kwa nini kaulizwa swali lile, ili hali ametokea kupokea meseji ya Rita kuwa na ujauzito wake. Kijana, mbona kimya?
Naam. Usiitike, nimekuuliza unamfahamu Rita? Ndiyo namfahamu. Oho, sawa. Nadhani unaelewa ulichokifanya kwake, si ndio? Kila mtihani una matokeo yake, si ndio? Sasa, ule mtihani uliofanya, majibu ndio hayo unayaona. Kwa hiyo cha kufanya, kwa vile umemuhitimishia masomo yake, basi njoo uchukue maji yako. Na maanisha uje umchukue mshenga na mahari yetu kabisa. Pia utazilipa gharama zetu za masomo ambayo tulikuwa tunamsomesha. Joni alikuwa kimya. Maneno ya Mama Rita yalitosha kumwambia kabisa kwamba yule mama ni mkorofi sana. Hakutaka kujibu kitu kwa kuhofia anaweza kutoa kauli mbaya akaharibu zaidi. Mpaka hapo alishaharibu sana tu. Wewe sijui ndo Joni sijui nani, unanisikiliza? Ndiyo mama. Basi naomba ndani ya wiki moja tuwe tumeshajua ndoa ipo au haipo, tujue la kufanya. Sijui umenielewa? Nimekuelewa mama. Simu ilikata na kumwacha Joni anatetemeka mpaka utumbo. Upuuzi wake ulimgharimu sasa. Wanawake wawili wana mimba yake. Ah, hii sasa ni too much. Usingizi aliukosa, akabaki anakagua dari na kuanza kuhesabu makosa ya fundi ambayo hakuwahi kuyaona kabisa. Salma alifika stendi, akakutana na dada yake, akampokea na kurudi naye nyumbani. Huku walikuwa wakipiga stori mbalimbali. Dada jamani, nilikumisi sana. Hata mimi, sema umekuwa sasa. Haya uolewe. Na ulivyo karembo, he, najua mashemu. Na ulivyo karembo, najua mashemu kama wote. Dada, mi sina hayo mambo bwana, unanijua wewe. Usiniambie bado bikra shoga yangu. Ndiyo, sasa niipeleke wapi? Ipo inamsubiri mume wangu. Wewe mama alikuzaa kweli au alibadilishiwa? Maana mimi na dada yetu mkubwa tulibomolewa tangu tuko darasa la 4. Wajanja wakatuwai. Ah, dada, mlikuwa mna haraka sana eh? We, Kombolela zilituponza ndugu yangu. Na michezo ya kibaba baba na kimama mama hii. He. Si tukajikuta tunacheza na ambao wamekomaa. Kilichotokea ndugu yangu hakisimuliki. Safari haikuwa ndefu. Salma na dada yake walifika nyumbani. Salma akaenda kumwamsha Joni ili amtambulishe kwa dada yake. Lakini aligonga mlango, Joni hakufungua. Ah, naona kalala, utamuona kesho. Ni wa kiume? Ndiyo dada. Halafu mnaishi nyumba moja? Ndiyo, kwa nini dada? Yaani nyumba moja halafu sio ndugu yako lakini bado una bikra yako? Hivi unaniona mimi mjinga eh? He, jamani dada, basi twende ukanikague. Ila wewe nina wasiwasi hapa. Hapa tulibadilishiwa mtoto kabisa hospitali, sio kawaida. Dada bwana, hebu niache. Ehe, na huyo mwanaume basi ni fala kama mafala wengine au hadindishi? He, jamani dada, hebu bwana niache. Waliingia chumbani wakaendelea na stori huku kila mmoja akionyesha kummisi mwenzake. Walipiga stori na kukumbushana stori zao za nyuma, wakacheka sana. Kulikucha, John aliamka na kujiandaa ingawa kichwa chake bado kilikuwa na mawazo mengi sana. Helen na Rita walimchanganya. Baada ya kujiandaa alitoka, akakaa sebleni kumsubiri dereva afike. Salma naye alitoka akiwa ameshajiandaa. Oh, John, mbona umeamka mapema? Hata saa 4 leo ungeingia tu. Ah, nina mambo mengi ya kufanya leo, lazima niwahi. Oho, sawa dia. Ila jana nilirudi na mgeni, nikakugongea ukawa ushalala. Nilitaka nikutambulishe umwone dada yangu. Ah, kwani ameshaondoka? Hapana, bado kalala. Tukirudi utamuona. Leo nataka niwatoe auti. John hakuwa mchangamfu kama siku zote. Siku hiyo alikuwa mnyonge sana. Dereva alifika akawachukua mpaka kazini. Hakuna siku ilikuwa mbaya kazini kwa John kama siku ile. Yaani kila alichoshika kilishindikana. Akili yake haikuwa sawa kabisa. Aliona kabisa imeshindikana licha ya kujaribu mara kadhaa. Akachukua simu yake akaamua kumpigia Rita, akapokea. Rita. Abe, nimeona meseji yako.
Na pia mama yako amenipigia simu, amenieleza. Unasema mama amekupigia simu? Alishtuka sana Rita kusikia mama yake amemtafuta John. Ndiyo. He, amesemaje? Rita, yule ni mama yako. Sasa kama hujui kaniambia nini, na huku mwenye mimba ni wewe na mimba ni yangu na namba yangu ameitoa kwako, na kushangaa sana. John, mi sijui chochote. Sawa, yawezekana ameokota namba yangu na akaota pia kwamba anaitwa John. Sasa mbona kama unanilaumu? Ni mlaumu nani sasa? Baada ya kunitumia message tu ndo mama yako amepiga simu muda ule ule. Sasa hivi unasema hujui. John, usinifanye mimi mjinga. Kwanza niambie hili la mimba ya Helen imekuwaje? Kama ni mechi basi John alifungwa goli la mbali sana. Kipa alibaki anauangalia mpira tu ukija wavuni. Kesi ilimgeukia, akatakiwa yeye ndo ajibu mashtaka. John, niambie mbona umekaa kimya? Nina mimba yako na Helen ana mimba yako pia. Alikosa cha kujibu, akaamua kukata simu na kumwacha Rita anaongea peke yake bila kujua simu ilishakatwa zamani. Sio chai wala maji yalipita kooni. Baada ya kuona hayuko sawa, akaamua kwenda ofisi ya Salma kumuaga. Kwani unajisikiaje John? Ah, najisikia ovyo tu. Basi mchukue dereva akupeleke hospitali. Una bima? No Salma, kuna mambo tu kichwani mwangu hayako sawa, naomba nikapumzike. Sawa John, pole, tutaonana nyumbani. John aliondoka. Dereva akamrudisha nyumbani. Alifika akakuta mlango uko wazi, akaingia moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Baada ya kuvua viatu vyake tu na kuvifungua vishikizo vya shati lake, mlango wake uligongwa. We kaka, umerudi au ndo vibaka? Aliuliza yule dada yake Salma. Huyu naye, ina maana hakusikia gari lilipofika, alisema huku anaenda kufungua mlango. Alifungua mlango, hakuamini alichokiona. Mbele yake alisimama mwanamke anayemfahamu. Tena ni mwanamke mtata, Juliana. He, John! Alimrukia na kumkumbatia. John alikosa balance na kujikuta ameanguka kitandani. Kuna wakati unapitia magumu mpaka unajiuliza hivi umekosea nini? Kuna wakati unaweza kuhisi matatizo yote duniani unayapitia wewe na kwamba hakuna mwenye matatizo kama wewe. Licha ya matatizo yote aliyokuwa nayo bado haitoshi, likaongezeka tatizo lingine. Juliana alikuwa chumbani kwake tena akiwa na kanga moja tu. John, nilikumisi sana. Siamini kama nimekupata kirahisi hivi. Umenipata kivipi? Ina maana wewe ndo dada yake Salma? Ndiyo, huoni tunafanana hata mashepo. Sema mimi mnene kidogo. Sawa Juliana, naomba uniache, siko sawa kabisa. Nimerudi ili nipumzike, kichwa changu kinaniuma. He, nini shida ya mume wangu jamani? Juliana, mimi sio mumeo na haitawahi kutokea nikawa mume wako. John, nikitaka langu lazima liwe. Wewe utaniua tu hata kwa bastola. Acha kuongea upuuzi wako. Ina maana mdogo wako hajakwambia kwamba mimi ni mpenzi wake? We, usinichanganye kabisa. Mdogo wangu ni bikra yule. Oh, ina maana mimi niliingizia wapi? Mwambie, muulize vizuri. John, usiniambie umenichanganya mimi na mdogo wangu. Sasa mimi nilikuwa najua kwani? Kwa hiyo umefanya naye kila siku, kasoro jana tu sababu ulikuwepo. Kauli ile ilimfanya Juliana ajitoe mwilini mwa John, akakaa pembeni. Maishani mwake hakuwahi kuwaza kushia penzi na mdogo wake hata siku moja. Anampenda sana mdogo wake. Hakika zile zilikuwa ni habari mbaya sana kwake. Aliona kama John kaenda mbali sana na kumwaibisha kuliko kawaida. Alinyanyuka kwa hasira akatoka chumbani na kumwacha John akiwa haamini kama uongo ule ungemsaidia. Kaondoka kweli du. Asante sana Mungu. Na matatizo mengi likiongezeka na hili sasa itakuwa ni balaa. Nitakufa kabla ya siku zangu. Dakika 10 tu baada ya Juliana kutoka chumbani kwake, John alisikia mlango wa sebuleni ukibamizwa kwa hasira. Alitoka chumbani akachungulia, akamwona Juliana anaondoka kwa hasira na begi lake mkononi. Haikujulikana anaondoka ama anaenda wapi.
Kumbe dawa ni hili. Ila itakuwa anampenda sana mdogo wake mpaka ameondoka kisa amesikia nimelala naye. John alirudi kitandani akajiona mshindi. Hakuamini kwa watoto wa Juliana, alijua pengine pangechimbika siku ile. Oh, Mungu asante. Simu yake iliita huku mpigaji akiwa Helen. Alipokea simu ya mwanamke yule ambaye ameonyesha kumjali kuliko kawaida. Mume wangu, pole na kazi. Asante Helen. Sisi tupo, tunakuombea. Yaani mwanao huyu asipokuwa Ronaldo. Sijui. Helen. Abe, huoni kama kuna shida? Sisi ni ndugu ujue. Johnny, umeanza kuniharibia siku yangu eh? Sitaki kusikia huo upuuzi wako. Wakati unanizimishia taa, wakati unanizamishia mdude wako, haukujua kwamba mimi ni binamu yako eh? Kwenye mimba ndo sisi ndugu tena. O, naomba uniache Johnny, na uwe na akili ile ile wakati ambapo unanitia dude lako, sawa? Haikujulikana ni mimba au ni nini. Helen alikuwa mkali kuliko kawaida. John alinyamaza kimya bila kusema neno. Alipochoka alikata simu. Ah, huu mwaka huu sijui tu. Kama ilivyo pembe la ng'ombe haliachiki, utaliona tu lile pale limeangalia juu. Ndiyo kilichotokea kwa Helen. Mimba yake changa ilianza kumuumbua taratibu, dalili zote zikaanza kujionyesha wazi kabisa. Kila mtu akajua kabisa kwamba Helen atakuwa mjamzito. Safari za chuo zilipungua kwa kiasi kikubwa, akawa mtu wa kulala tu na kuchagua vyakula. Hali ile ilimfanya Mama John ajue tu kwamba Helen tayari amenasa. Hakuwaza kabisa kwamba ile ni mimba ya mwanae. Alijua tu Helen atakuwa amelikuwa huko nje kwenye mizunguko yake hasa ya chuoni. Kabla hajamuuliza, aliamua kumshirikisha mume wake kwanza ili washauriane namna ya kufanya, maana binti huyo yupo kwenye mikono yao. Siku hiyo baada ya mechi kali, aliamua kumfungukia mume wake juu ya mimba ya Helen. Nahisi kama vile Helen ana mimba, tena sio kuhisi, ana mimba kabisa. Unasema kweli? Mume wangu amebadilika sana yule binti, na dalili zote naziona. Hata chuo siku hizi haendi, analala tu ndani. Kimeumana mke wangu. Unamaanisha nini? Mimba ya mwanao hiyo. Baba John, niachie mwanangu, usimpe mizigo isiyomuhusu. Ulitokea ubishani mkubwa sana. Mama John hakutaka kuamini kabisa kwamba John ndiye atakuwa anahusika kumfanyia vile Helen aanze kutafuna ndimu. Baba John hakuwa na neno. Alimueleza mkewe kila kitu alichokiona hadi siku ile alipowakuta John na Helen chumbani. Uliwakuta wamekumbatiana? Hapana. Sasa si unaona mambo yako wewe. Je, kama walikuwa wanaagana tu kama ndugu? Nilimuuliza wakati namsindikiza. Akasemaje? Usiniambie alikubali. Alikaa kimya, ila niliona mapokeo yake na kuambia kwamba hiyo mimba ni ya mwanao. Nitamuuliza tena. Nitamuuliza tena nawe ukiwepo. Halafu mbona kama unashabikia na unajua wazi kwamba hawa ni ndugu? Mke wangu, embu jiandae kuitwa bibi basi. Bibi? Bibi huyo, bibi huyo, bibi huyo. Baba John, hebu niache bwana, usiniguse. Eh? Ukawahi kunitafuta wewe? Haukawahi kutaka tena wewe. Kulikucha siku hiyo Mama John akaamka mapema, akafanya mambo yake, kisha mida ya saa 4 akaamua kumwamsha Helena. Helen, vipi huendi chuo leo? Ah, najisikia vibaya shangazi. Haya, jitahidi uamke jamani, mjomba wako ana maongezi na wewe sebuleni. Sawa. Helen aliamka kivivu, akaoga kisha akatoka sebuleni na kumkuta mjomba wake yupo na mke wake wanamsubiri kwa hamu. Shikamoo mjomba. Aliitikia, kisha Helen akakaa kwenye sofa. Aliwaangalia asijue kikao kile kinahusu nini. Japo alishaanza kupata wasiwasi, pengine wameshajua ana mimba. Helen, Mama John alivunja ukimya. Abe, hiyo ni mimba ya nani? Mama John hakutaka kuzunguka, aliuliza moja kwa moja, swali ambalo hata mume wake alibaki anamshangaa.
Mama, mimba gani? Aliuliza Helen kwa mshangao. Hiyo ulionayo. Mama Joni, taratibu, muulize taratibu. Baba Joni, huyu mtoto wazazi wake wakigundua, unadhani nini kitatokea? We kaa kimya tu. Helen, hiyo mimba ya nani? Mimi sina mimba. Kabla hata hajamaliza alishikwa na kichefuchefu, akakimbia kutapika. Mama Joni na mumewe waliangaliana, wakajua moja kwa moja kimeumana. Shetani anajua kuwaumbua watu. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi nzuri na kali ya Washa Taa.